Naam, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo na tumayo mzima. Naitwa Marie Yambo. Imekuwa ni hali ya baridi hapa Nairobi siku kutwa. Kumbuka viwango vya joto vilifikia nyuzi 23 nyakati za mchana. Ni hali ambayo tunatarajia kuendelea nayo hapo kesho hapa Nairobi, sehemu za kati na vile vile katika baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa. Tuanzie na usiku wa leo hata hivyo, ambapo tunatarajia hali ya ukavu kote nchini isipokuwa katika sehemu za magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Hali sawia pia inatarajiwa katika sehemu za kati. Kesho asubuhi hali itakuwa ni vivyo hivyo, hususan katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi ambapo tunatarajia mvua katika baadhi ya maeneo ya Garissa. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan sehemu za Malindi, Mombasa, Lamu ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi imekuwa ni kawaida kama sheria, japo kutakuwa na vipindi vya jua, tutarajie kwamba kutakuwa na hali ya baridi, yani hali ya mawingu itatanda nyakati za asubuhi. Maeneo ya magharibi mwa nchi na ziwa Victoria, japo kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua, tutarajie mvua katika maeneo machache tu, sehemu za Kakamega na vile vile Kitale. Tusisahau kwamba maeneo ya Machakos na Kitui vile vile tutatarajia mvua nyakati za asubuhi. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi na ziwa Victoria, sehemu za Kisii, Kisumu, maeneo ya Kakamega, Kitale, vile vile katika maeneo ya bonde la Ufa, hususan sehemu za Nakuru na pia vile vile maeneo ya Kericho na Eldoret, tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani vile vile tutarajie mvua katika maeneo machache, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi vipindi vya jua vitashamiri sawia na hapa Nairobi, ingawa sehemu za kati hususan Nyeri na Meru tutarajie mvua katika maeneo machache, hususan maeneo ya miinuko kama vile Mlima Kenya na Aberdare. Tuangazie sasa hali ya joto, vitafikia nyuzi 23 hapa Nairobi na pia sehemu za Narok na Nakuru. Sehemu za Garissa vitafikia nyuzi 33, ilhali maeneo ya Mandera vitafikia nyuzi 35. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Unaofuata sasa ni hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.